Umbo zuri ni moja kati ya ndoto za wanawake karibu wote duniani. Kila mwanamke anatamani kuonekana na umbo zuri kwa ajili ya malengo mbalimbali, lakini tu ni kama ufahari fulani kwa mwanamke kuwa na umbo zuri, kwa sababu ndivyo hivyo ambavyo Mwenyezi Mungu amewaumba. Na katika hilo kumekuwa na namna mbalimbali ambazo wanawake wamekuwa wakizifanya ili kuweza kupata maumbo hayo. Wengine wamekuwa wakitumia lotion, kuna lotion siku hizi ambazo zinatumika. Kuna wengine wamekuwa wakifikia mbali hata kufanyia upasuaji. Kuna wengine wamekuwa wakitumia dawa zingine za kunywa, lakini lengo tu ni kuweza kuhakikisha kwamba wanapata maumbo ambayo wanayatamani kuwa nayo. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba njia hizo ambazo nimezitaja za kisasa ambazo wanawake wengine ambazo wanazitumia, kwanza ni gharama sana. Ukiangalia hizo lotion, gharama za upasuaji au gharama za hizo dawa ni gharama kubwa sana. Lakini pia gharama za matokeo mabaya ya njia hizo kwa maana ya side effect pia ni mabaya sana. Kwa hiyo ni si vema kwa mwanamke kuweza kutumia njia hizo. Ndio maana nikaja na njia ambazo ni za asili, ambazo unaweza ukazifanya kwanza kwa gharama ambayo ni sawa na sifuri, labda tu muda wako, alafu pia hakuna madhara yote ya baadaye, yani side effect ambayo yanaweza yakatokea au yakakupata hapo baadaye. Kwa hiyo katika ishu hii ambayo tunaizungumza hapa, kuna njia mbili ambazo mtu anatakiwa azifanye. Njia ya kwanza ni ya kutumia vyakula stahiki kwa ajili ya kuweza kuongeza, kupanua hiyo nyonga. Alafu kitu cha tatu, amini kitu cha pili ni kufanya mazoezi stahiki. Kwa hiyo vitu hivi vyote vinaenda sambamba. Lazima ujue unakulaje ili kuweza kusupport yale mazoezi ambayo utayafanya baadaye, ambayo itakusaidia kuweza kupata matokeo makubwa makubwa sana. Kumbuka kwamba wewe ni kile ambacho unakula. Kwa hiyo hivyo ambavyo unaonekana ni kwa sababu ya kile kitu ambacho unakula kila siku. Unaonekana hivyo mnene sana, una umbo kamili, ni kwa sababu ya kile ambacho unakula kila siku. Au unaonekana hivyo mwembamba sana, au unaonekana hivyo unavyoonekana ni kwa sababu ya kile ambacho. Hata hivyo mood ulionayo, furaha, huzuni, na ni kwa wakati fulani kwa sababu ya kile ambacho unakula. Kwa hiyo wewe ni kile ambacho unakula. Kwa hiyo ukitaka kuwa na umbo zuri ni kwamba lazima ujue kula vizuri. Hilo ni jambo ambalo lazima ulipigie mstari. Kwa mfano vyakula hivi ambavyo unaviona kwenye picha hapo ni vyakula ambavyo kwa Kiingereza wanaviita junk foods. Hivi vyakula ni vyakula maarufu sana hasa kwa wadada na wamama wa siku hizi. Vyakula kama chips, si chocolate, vitu kama hivyo, yani vidogo vidogo vile mandazi, si nini. Vyakula ambavyo kiuhalisia havina virutubisho vya kutosha zaidi ya sukari pamoja na mafuta. Na kwa kawaida sukari pamoja na mafuta vinakwenda sambamba. Unapokuwa umekula sukari nyingi inabadilisha kuwa mafuta, na mafuta yanapokuwa mengi yanatunzwa kwenye tumbo. Mara nyingi kwenye seli ambazo zinahusika na kutunza mafuta kwenye tumbo na kwenye kiuno, sehemu kama hizo. Lakini pia kwa sababu yatatunzwa kwenye kiuno, manake mtu atapoteza ile shape, yani utakuta pamekuwa full, yani juu mpaka chini pako sawa, na hiyo inaweza ikakuletea hatari. Lakini pamoja na kwamba itakuletea umbo baya, lakini pia inaweza ikasababisha magonjwa mengine kama ya moyo pamoja na magonjwa ya mishipa ya damu. Kwa hiyo ni hatari pia kwa upande wa pili. Lakini kuna mafuta ambayo unatakiwa uweze kujifunza uyafahamu mafuta gani ambayo unatakiwa uyatumie, kwa sababu sio kwamba mafuta yote ni mabaya, bali kuna mafuta mabaya na mafuta ambayo ni mazuri. Nikianza na mafuta mabaya, mafuta ya wanyama yoyote ni mafuta mabaya. Kwa mfano mafuta ya safi, mafuta ya korie, vitu kama hivyo, yani mafuta ambayo ni mabaya. Alafu mafuta ya mimea ni mafuta ambayo ni mazuri kwa sababu hayasababishi kuganda kwenye mishipa ya damu wala hayasababishi kurundikana kwa mafuta mengi kwenye tumbo na kiuno. Kwa maana yake, kwa mfano mafuta ya nazi, mafuta ya zeituni, mafuta yanayotokana na parachichi, yani avocado, mafuta yanayotokana na samaki pia ni mafuta mazuri sana, na mafuta ambayo yanatokana na karanga na jamii zake zote.
Kwa hiyo haya ni mafuta ambayo unatakiwa uyatumie kila siku. Tofauti na hapo, ukitumia mafuta ya nyama utakuwa unajiingiza katika utata na hivyo itakuwa ni vigumu sana kuweza kupata kile ambacho unakitafuta. Alafu kitu kingine katika upande wa chakula, wanga, lazima ujitahidi kutumia wanga ngumu, yani complex carbohydrate. Ninapozungumzia wanga ngumu nataka itofautishe na ile wanga rahisi ambayo inapatikana kwenye sukari kama za kwenye soda au sukari za kwenye vyakula vilivyokobolewa. Hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa uviepuke. Lakini wanga ngumu ni wanga ile ambayo inapatikana kwenye matunda, nafaka ambazo hazijakobolewa, maharage au viazi vitamu. Yaani wanga kama hizo ambazo zipo katika hali ya asili. Kwa sababu gani? Wanga ambazo zipo kwenye hali ngumu kama hizi ambazo nazungumza, mara nyingi hazisharabiwi kwenye damu kwa haraka. Kwa hiyo zinasharabiwa taratibu taratibu, huku zikihakikisha kwamba kiwango cha sukari mwilini kinabaki katika hali ya usawa. Kwa hiyo maana yake inaepusha ile tatizo la mwili kutengeneza mafuta na kuweza kuyarundika kwenye tumbo na kwenye kiuno. Kwa hiyo unapokuwa unatumia vile vyakula ambavyo vina sukari rahisi, kwa mfano hivyo nilivyovitaja, kama nafaka ambazo zimekobolewa au vyakula vyenye sukari nyingi sana rahisi kama soda na vitu kama hivyo, vinapoenda kwenye mwili, ili inabadilisha sukari ile na kuwa mafuta. Kwa hiyo ile mafuta yanaweza yakarundikana kwenye tumbo na kwenye kiuno na hivyo kusababisha usiwe na umbo ambalo unalitafuta. Lakini pia kitu cha msingi hapa, kumbuka kwamba kwenye nyonga kuna misuli, na misuli ile ina majina yake. Kuna gluteus maximus, gluteus minimus, medius, naweza majina usijali sana, sio ya msingi, lakini unatakiwa kujua kwamba ile misuli pia inatakiwa kuwa na afya, na ile misuli imejengwa kwa protini. Kwa hiyo sasa, ili uweze kuhakikisha kwamba unapata umbo ambalo unalitafuta, lazima uhakikishe kwamba unapata chakula chenye protini kwa wingi sana. Chakula chenye protini kwa wingi sana. Kuna vyakula vingi ambavyo unaweza ukavipata vyenye protini. Nikianza na samaki. Samaki, hakikisha samaki sio wale wa kukaanga sana, kwa sababu samaki wa kukaanga nao tunaangalia hata mafuta yake mwenyewe pia yaliyotumika kukaanga inakuwa ni shida. Lakini pia unaweza ukatumia mayai. Lakini kwenye upande wa mayai hapa, hakikisha kwamba hautumii mayai zaidi ya 7 kwa wiki, kwa sababu inaweza kukuletea tatizo la kuwa na cholesterol nyingi, kwa sababu kile kiini cha yai kina cholesterol nyingi sana. Kwa hiyo ukitaka kutumia mayai pamoja na kiini chake, yasizidi mayai 3 kwa wiki. Naomba unielewe vizuri. Na ukitaka kutumia mayai bila kiini, tumia mayai yasiyozidi 7 kwa wiki. Hiyo lengo lake ni kwamba tunataka tuepushe mlundikano wa cholesterol ambazo zinapatikana kwenye kiini cha yai, ambazo pia zinaweza kukusababishia kukuletea matatizo mengine ya kiafya. Kwa hiyo jali hiyo formula ambayo nimekuambia. Alafu protini nyingine kwa wingi inapatikana kwenye soya, ambayo soya ndani yake kuna phytoestrogen, ambayo phytoestrogen ni kemikali ya asili ambayo inafanana na estrogen, ile homoni ambayo ni ya inahusika na mambo ya uzazi wa mwanamke, ambayo estrogen kwa kisayansi inahusika zaidi na kuyaelekeza mafuta ya mwili yaelekee kwenye maeneo ya nyonga. Kwa hiyo maana yake unapokuwa unatumia soya, unasaidia sasa yale mafuta ambayo yanaweza kuwa yametengenezwa na mwili, badala ya kurundikana kwenye tumbo au kurundikana sehemu zingine, yapelekwe kwenye nyonga na kuweza kutunzwa kwenye nyonga pamoja na mapaja. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ndio maana mtu ambaye au mwanamke ambaye amefikia umri mkubwa kiasi kwamba hapati tena zile siku zake, kwa maana amefikia menopause, mara nyingi huwa wanakutwa na tatizo la kuwa na tumbo kubwa, kwa maana ya kwamba estrogen haipo tena, na hivyo mafuta mengi yanaanza kurundikana kwenye tumbo na sehemu zingine ambazo zinasababisha mwili kuwa na shape mbaya. Lakini unaweza ukatumia maziwa pamoja na mazao yake, kwa maana ya jibini na vitu kama hivyo. Unaweza ukatumia nyama ya kuku, unaweza ukatumia protein shake, kwa maana ya protein ambayo imeshaandaliwa tayari kwenye packages. Yeah, inaweza pia ikakusaidia kukupatia matokeo ambayo tunayatafuta. Mboga za majani Lazima uweze kuzitumia kwa wingi sana. Kwa sababu gani? Mboga za majani zina vitamin pamoja na chumvi chumvi nyingi ambazo zinasaidia kwanza kuimarisha mfumo wa chakula ili vile vitu ambavyo unavila, kwa mfano protini, wanga na vitu vingine, viweze kusharabiwa vizuri sana kuingia kwenye mwili. Alafu pia vitamini hizo zinasaidia kuweza kuhakikisha kwamba usharabiwaji hivyo virutubisho ambavyo umekula viweze kuwa vizuri. Lakini pia mboga za majani zina nyuzi nyuzi ambazo zile nyuzi nyuzi pia zinasaidia katika kuhakikisha kwamba mfumo wa chakula unafanya kazi vizuri. Na hivyo kama mfumo wa chakula utafanya kazi vizuri, maana yake hata vile vitu ambavyo unavikula vitakwenda kufanya kazi ambayo tunaitaka kwenye mwili bila shida yoyote. Nadhani ungetamani kujua ni mazoezi gani ambayo unaweza kuyafanya ili kama unapokula hivi chakula ukafanya na hilo zoezi, itakusaidia kuweza kuongeza nyonga yako na kuwa nzuri zaidi kwa haraka sana. Sasa kama unatamani kuwa hivyo, hakikisha kwamba umelike hii video. Baada ya kuwa umesha like, unaweza ukashare kwa watu wengine, lakini tuachie comment yako, tuandikie comment hapa chini kile ambacho hujaelewa au kile ambacho unatamani kushirikiana na sisi au kuelezea hisia zako ama ushuhuda wako, tunaweza tukafurahi sana kusikiliza. Lakini usisahau kusubscribe, kwa sababu ukisubscribe kila video ambayo itatoka, hata hiyo video ya mazoezi itakapotoka, pia utakuja kuipata, utakuwa nadhani wa kwanza kuweza kuipata. Kwa hiyo hakikisha kwamba umesubscribe, bonyeza button ya subscription hapo chini, alafu tutakuwa pamoja kwenye channel yetu. Alright, kama